Naitwa Basil Shikila Liayuka, ni mtaalamu wa masuala ya digitali. Umeniuliza biochip ya na masuala kuhusu ya Dewji na nini. Seme ni swala pana kidogo, nitalielezea kwa urefu, nadhani afu kisha utapata majibu yake. Kiuhalisia hiyo biochip ni seme ni kijidude kidogo ambacho kipo ni kidogo zaidi ya line ya simu ambacho kinawekwa kwenye mwili wa binadamu, ambapo kinawekwa muda mwingine kwa sindano au kijioperation kidogo, ushaona. Kihistoria hiyo imeanza mwaka 1998 na ilifanywa na mwanasayansi kutoka Uingereza, iliwekwa, ambapo moja ya vitu ambavyo ilikuwa inafanya ilikuwa inaweza kufungua milango na kufunga masuala ya nani, masuala ya kuzima na kuwasha taa, vitu kama hivyo. Nadhani twende, kwa nini watu wanaweka hivi vitu? Wengine wanaweka tu kwa sababu ya mapenzi, unajua mtu anapenda teknolojia, umeelewa eh? Ambapo anaweza kafaidika na vitu kama unavyoona watu ile wanasema wanachanja kadi eh? Sasa mtu badala ya kuchanja kadi anachanja mkono tu, anaweza akalipa malipo na nini. Ushaona. Matumizi mengine ndio hivyo kwenye kiafya, hospitali, badala ya kwenda hospitali watu wanasumbuka kutafuta faili lako hata kwa robo saa, lakini kwa kutumia teknolojia hiyo haraka tu kompyuta inaweza ikatambua faili lako, ingawa watu wengi hawapendi kutumia hiyo kwenye kiafya kwa sababu bado kuna teknolojia ya fingerprint ambayo inaweza ikafanya bila athari, kwa sababu kumbuka hiyo biochip pia ina athari zake kama kansa na nini. Shaona. Tunaenda kwenye swala jingine. Swala jingine tunaona ni kwenye majengo, ndio hivyo inasaidia kuingia, yani badala ya kutumia ufunguo wako au kadi ya kufungulia mlango, unatumia tu mkono basi unafungua mlango. Tunakuja kwenye swala jingine la security. Nadhani hili ndo linahusiana sana na issue ya leo pamoja na Mo. Kwenye security watu unajua ni wanachanganya. Ile ni chip, ile sio GPS. Ushaona eh? Ni ngumu sana mtu kuwa na GPS kwenye mwili wake. Ushaelewa, kwa sababu unakuta ya kwamba ili GPS iweze kukaa kwenye mwili wa mtu lazima kwanza ikae betri kubwa ya kutosha, ikae antena kubwa ya kutosha, pamoja na hiyo chip, ambapo watu wengi hawako tayari kufanya hivyo vitu na hata teknolojia bado haijaruhusu kufanya hivyo, ingawa zipo tafiti wanajaribu hicho kitu kiwezekane. Kwa hiyo sasa tukizungumzia issue ya Mo, unaweza ukaona ya kwamba kitu ambacho kinaweza labda kitakuwa kilifanyika, labda waliweka labda hiyo GPS kwenye kiatu, ingetambua tu dakika chache tu tangu ile imetangazwa patikani, GPS ingeonyesha real time kwamba huyu mtu yupo wapi wakati huu, ushaona eh? Kwa hiyo tukija kwenye masuala mengine ni tunaona serikali pia inatumiaga hiyo teknolojia, ambapo unaona kuna mwandishi mmoja wa kimataifa alivyouliwa, walimuua alafu wakamvuruga vuruga sura yake asitambulike. Kwa hiyo lakini kwa kutumia hicho kichip sasa, hicho kichip ndo kinasaidia kwamba ingawa kuna miili 10 ambao huwezi ukatambua huu mwili wa nani, lakini ile chip inaweza ikakusaidia kukuonyesha kwamba huu mwili ni mwili wa fulani. Ushaona, hiyo ndo chip, ndo kazi hapo inavyokuwa ni inafanya kazi. Lakini tunakuja kwenye masuala mengine pia, hata kitamaduni, unajua wewe watu kama watu kupanda ndege tu ngumu, sasa umwekee mtu kwenye mwili wake hiyo chip au GPS ni ngumu. Tuje labda kwenye athari. Athari ni tunaona ni kuna vitu ya kama kansa, pia mtu anaweza akapata kansa, na pia na kitu kingine ya inaweza ikaleta kwenye masuala ya security, yani usalama. Wewe mtu kama anaweza akahaki akadukua Instagram account yako, sasa hata na wewe pia anaweza akakudukua. Ukishaanza kuhusisha masuala ya mawasiliano ya satellite, masuala ya mahusiano ya internet au nini, lazima uweke hiyo antena, lazima uweke hiyo betri, ila ile kile ni kama kisaidizi tu cha kwamba tutolee mfano labda ni wange sipendi kutaja, lakini labda ni wangemuua alafu wakamvuruga vuruga sura yake, alafu ikawa sio rahisi kufahamu ni yeye. Kwa hiyo ile chip ingeweza kusaidia kwamba bwana huyu ni Mo kweli, huyu ni Mo, umeona eh? Na vitu kama hivyo. Alafu na pia ni kuna matumizi moja ambayo nilisahau, ambayo baadaye huko wanataka wafanye pia kwenye masuala ya ukimwi, ya kwamba ili iwe rahisi.
Hizo GPS baadaye zikiwezekana, iwe rahisi mtu kupelekewa dawa, iwe rahisi kwa ule mtu anayependa kusambaza sana ukimwi aweze kukamata. Kwenye utumiaji wa Tanzania zaidi zaidi tunajua hiyo ni siri ya mtu, kwa sababu mtu kama Mo hata kama kweli ni ameweka, unajua ile kutangaza tu kwamba bwana mimi nina chipu mwilini mwangu, unawarahisishia wezi. Wezi wakija hawana shida ya kutafuta mashine sababu za kutrack kama wewe una kifaa hicho ili ni wakuvue. Kwa hiyo unakuwa umewarahisishia kazi. Kwa hiyo ni siri zaidi ya watu wao wenyewe. Kwa Tanzania hatujasikia wote ya kwamba ni imefika, ila watu wanaweza wakaenda nje, hata Mo anaweza akawa ameenda nje akafanya hiyo, akawekewa hiyo teknolojia.